Katika hali isiyokuwa ya kawaida na ya kushangaza, rapa CHID BENZ ameibuka na kumshutumu Diamond Platnumz kwamba pengine akawa amemuibia, na hiyo imekuja mara baada ya msanii Diamond Platnumz kumfanyia favor CHID BENZ kwa kuingiza maneno yake kwenye ngoma ya CHID BENZ, ngoma ambayo ilikuwa ni gumzo kinoma noma. Nadhani wengi tunafahamu kile ambacho kimetokea. Diamond Platnumz alienda kwa S2kizzy akaomba wimbo wote wa CHID BENZ, alafu akauingizia maneno humo ndani, na ilikuwa ni kama surprise kwa rapa huyo bora kabisa Afrika Mashariki, ambaye kabatini kwake mpaka muda huu hapa ana tuzo zaidi ya 7. Yaani enzi zake alikiwasha kinoma noma. Sasa wimbo huo ulitarajiwa kuwa mkubwa sana na hata video yake ilitarajiwa kuwa kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz mbele za watu alimpromise CHID BENZ kwamba atashuti video kali, lakini pia ngoma hiyo ataipromote na kuwa kubwa sana ili waweze kupata mapato na yamsaidie CHID BENZ kwenye maisha yake. Sasa mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Ni kipi ambacho kimetokea na CHID BENZ ni kipi ambacho analalamika? Ngoja nikupe story kamili. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Update, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Rapa CHID BENZ kupitia kituo cha media cha Clouds amefanya interview na kushtua watu wengi mara baada ya kusema kwamba kwenye wimbo wake ambao amshirikisha Diamond Platnumz hajapata hata shilingi 100, kitu ambacho watu wengi wamebaki mdomo wazi, kwa sababu Diamond Platnumz mbele za watu alijinasibu kabisa kwamba atamsaidia CHID BENZ kwenye hiyo ngoma. Cha kwanza kabisa kuipromote kwa nguvu zake zote, lakini pia kufanya video kubwa sana kwa gharama zake ili video hiyo iweze kurudisha pesa mikononi mwa CHID BENZ. Na kama unavyojua Diamond Platnumz akiamua kushikilia jambo lake lazima liende mjini, lakini pia lazima faida ionekane. Kwa hiyo mashabiki wa CHID BENZ walikuwa wanasubiria kuona ni kipi ambacho kitatokea. Je, Diamond Platnumz atamshika mkono msanii huyo na kwenda mbele zaidi au la? Sasa ukimya umetawala kwa muda mrefu mpaka watu wengine wakasahau kabisa kama CHID BENZ amefanya ngoma mpya na Diamond Platnumz. Hatimaye CHID mwenyewe ameibuka kwenye interview ameliongelea hilo jambo. CHID BENZ amesema kwamba yeye hakutaka kumshirikisha Diamond Platnumz kwenye hiyo ngoma, na huwezi kujua, labda pengine alitaka awe Banana Zorro humo ndani au pengine alitaka amshirikishe mwanadada Lina, lakini S2kizzy na Diamond Platnumz wenyewe bila kumshirikisha waliuchukua wimbo wake na waliuingizia chorus, kitu ambacho yeye alipigiwa simu na kuambiwa, lakini aliambiwa kwamba hiyo ni surprise. Na baadaye kule Mwanza wimbo huo ulitambulishwa rasmi kabisa na Diamond Platnumz. CHID BENZ anasema kwamba ni jambo zuri msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kufanya kitu kama hicho, lakini kitu ambacho yeye akielewi ni kwamba alitegemea pengine kwa kuwa Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na namba moja hapa Tanzania kwa maendeleo, labda ngoma hiyo inaweza kuwa kubwa kiasi kwamba ikamuingizia pesa nyingi sana, kwa sababu aliandika ngoma hiyo kwa akili yake binafsi, lakini pia alitumia ujuzi wake, kwa hiyo alitaka pia imlipe. Lakini cha kushangaza ni kwamba hajapata hata shilingi 100 kwenye hiyo ngoma ambayo ameitoa. Kwa hiyo msanii CHID BENZ amelalamika na kitu ambacho kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu watu hawaamini kama CHID BENZ hajapata kitu chochote kwenye ngoma kubwa kama hiyo. Na kama unavyojua Diamond Platnumz kumshirikisha tu kwenye ngoma yako ni pesa nyingi sana utabidi utoe ili aweze kuingiza maneno. Sasa yeye ameingiza bure kabisa, na ngoma imekuwa ni viral sana ilipoachiwa, kuanzia TikTok, Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Mambo yalikuwa ni moto kinoma noma, kwa sababu CHID BENZ ni rapa ambaye anapendwa sana na watu, lakini pia Diamond Platnumz ni msanii ambaye anapendwa sana na watu. Kwa hiyo walivyounganika pale katikati mambo yalikuwa ni fire sana. Sasa CHID BENZ anasema kwamba yeye pesa zake ziko wapi ama ananufaika vipi kwenye hiyo ngoma ambayo imetoka. Na maajabu ni kwamba ukienda kwenye platform zote za muziki ngoma hiyo ipo na inasikilizwa kinoma noma. Sasa je, pesa hizo zinaenda kwa nani na ni nani ambaye anafaidika kwa kazi ya CHID BENZ? Watu wengi wamebaki njia panda, hawaelewi ni kipi ambacho kinaendelea. Kwa hiyo gumzo limekuwa ni kubwa, mashabiki wameanza sasa kumzonga Diamond Platnumz na kumuuliza kwamba ni kipi ambacho kinaendelea kwenye hiyo ngoma ambayo yeye ameamua kwa mapenzi tu afanye kwa ajili ya CHID BENZ, lakini sasa hivi imeonekana ni kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea. Sasa wewe nataka udondoshe maoni yako hapo chini ya comment, uniandikie mtazamo wako kwa historia ambayo nimekuletea. Rapa CHID BENZ kulalamika kwamba kwenye ngoma ambayo ameifanya na Diamond Platnumz hajapata mafanikio yoyote, yani hajaingiza hata shilingi 100. Ni bora tu ngoma hiyo ingekaa tu studio kwa S2kizzy Kuliko ngoma imetoka alafu hajanufaika kwa lolote lile. Tena CHID BENZ akaongeza kwa kusema kwamba alitembea kwa mguu kutoka Ilala mpaka Sinza ili kwenda kurekodi ngoma hiyo, lakini hakuna kitu ambacho amekipata, wakati ndani ya ngoma hiyo chorus amepiga msanii namba 1 Tanzania, hapa akimaanisha ni Diamond Platnumz. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao ungependa kunitumia ujumbe na niwajibu moja kwa moja, basi kupitia akaunti yangu ya Instagram mkani DM pale kama wadukuduku na ushauri una maoni, alafu mimi nitawajibu kwa uzuri kabisa. Bye bye.